Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Watu wengi tumeshuhudia hili sakata la msanii Zuchu pamoja na mtangazaji Aaliyah baada tu ya Zuchu kutumia kiki ya jina la A ili mradi tu aweze kutangaza ngoma yake mpya ambayo inaitwa Amanda. E bana, hili swala ni kama vile mtangazaji Aaliyah hajapendezwa nalo. Ukiangalia Zuchu namna ambavyo alifanya hii kiki ni kama vile alikuwa anamlenga Aaliyah moja kwa moja, kwa sababu alidai basi mtu yeyote ambaye anajua jina lake linaanziwa na A basi aache kumpigia simu mume wangu za usiku, aache kumsumbua mume wangu usiku kwa sababu simu zake naziona na ninaacha kuzipokea kwa sababu tu ninamheshimu huyo mtu. Sasa ukiangalia Zuchu moja kwa moja ni kama vile alielewa akitengeneza hii kiki bila kutaja jina Amanda basi itaenda mbali zaidi, lakini pia watu wengi sana tunafahamu mtangazaji Aaliyah aliwahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na msanii Diamond Platnumz. Huenda hii kiki ambayo Zuchu aliitengeneza basi ikawa ina ukweli ndani yake, kwa sababu ukiangalia mtangazaji Aaliyah alikasirishwa na kile kitendo, kwa sababu kuna moja ya shabiki ambaye alimfuata mtangazaji Aaliyah katika peji yake ya Instagram na kucomment katika moja ya picha zake na kumwambia kwamba bana, Zuchu tayari amekwisha kuonya kwamba acha kumpigia mume wake usiku, acha kumsumbua mume wake usiku. Aaliyah alipaniki na kumjibu vibaya sana yule shabiki na alimtolea matusi kweli kweli, ambayo matusi hayo huwezi kabisa kuyatamka hapa. Ni kama vile kwa nini Aaliyah apaniki kama jina lake la Aaliyah halijatajwa katika ngoma, kwa nini apaniki? Ukiangalia hiyo nyimbo ambayo Zuchu yeye aliiachia, jina la hilo A basi ni Amanda, na ndio maana aliamua kutumia kama kiki fulani hivi. Hakutamani kutaja jina la mziki wake, yeye aliamua tu kutumia A, yani aliamua kutumia herufi ya kwanza ya jina la Amanda. Sasa Aaliyah ni kitu gani ambacho kimemsababisha yeye akapaniki? Na ukiangalia yeye kweli jina lake linaanziwa na A, lakini ilikuwa haina sababu ya kupaniki baada tu ya yule shabiki kumtibua yeye kama mtangazaji ambaye anajitambua au anajielewa, ilikuwa ni vizuri tu akae kimya, lakini kwa nini kimemuuma? Ukiangalia moja kwa moja hata kaka wa Diamond Platnumz ambaye ni Ricardo Momo aliweza kuthibitisha hili swala wazi kwamba hilo swala la Amanda au hiyo ngoma ambayo msanii Zuchu ameiachia ya Amanda, hiyo ngoma mambo yote ambayo yameimbwa humo basi ni true story, yani ni kila kitu ni cha ukweli. Msanii Diamond aliwahi kuwa na mwanamke ambaye mwanamke huyo basi ikapelekea Zuchu akafahamu na mwanamke huyo kweli anaanziwa na jina la A lakini sio jina la Amanda, ni jina lingine tofauti kabisa, lakini Zuchu yeye ameamua kuliita Amanda, na vitu vyote ambavyo ameviimba kule basi vilikuwa vinamuelekea kabisa moja kwa moja huyo mwanamke. Sasa kwa nini Zuchu atumie nyimbo ili mradi tu kufikisha ujumbe kwa mtu? Sasa moja kwa moja watu wengi wakawa wamepoint ni Aaliyah, na Aaliyah ndiyo mwanamke ambaye aliwahi kuwa na mahusiano na msanii Diamond na baadaye kufanikiwa kupata mtoto mmoja wa kike. Na ukiangalia kwa sasa hivi basi msanii Diamond pamoja na Aaliyah wanamlea mtoto wao na anatoa matumizi kama kawaida, na tulishuhudia katika ile interview ambayo msanii Diamond alifanyiwa huko nchini Marekani, alizungumza wazi kwamba watoto wake anawalea vizuri, anawaangalia vizuri, hata kama wale ambao ameambiwa ni wa kwake na sio wa kwake, bado anaendelea kusimama kama baba yao na anaendelea kufanya yale mambo ambayo yanatakiwa kufanyika kama baba au kama mzazi wa kiume. Na hicho kitu Diamond kinaendelea kumsababisha abi proud sana na watoto wake wote ambao amefanikiwa kuwapata. Sasa Aaliyah siku leo ameamua kuzungumza wazi, ni kama vile hajapendezwa na hichi kitendo cha Zuchu ambacho amekifanya. Hawa watu wawili walikuwa na beef kubwa sana hapo nyuma, lakini kwa sasa hivi basi ni kama vile wamepatana. Ukiangalia, ngoja nikukumbushe kidogo, mtangazaji Aaliyah kuna kipindi ambacho alikosa kazi yake, yani Zuchu baada tu ya kuwa na Diamond na baadaye kufahamu Aaliyah aliwahi kuwa na mahusiano na Diamond hapo nyuma, basi msanii Zuchu akamshawishi mpenzi wake Diamond amfukuze Aaliyah kazi katika media ya Wasafi, na Diamond alifanya hivyo kwa sababu tu anampenda Zuchu. Na baadaye Aaliyah alipotimuliwa katika media ya Wasafi, basi alienda kujitafuta sehemu nyingine, kwa sababu yeye ni mtangazaji, anaweza akaajiriwa katika media nyingine pia. Lakini baadaye tulishuhudia Diamond alimrudisha baada tu ya Aaliyah kuja kuonesha mtoto ambaye alifanikiwa kupata na msanii Diamond katika familia nzima ya Diamond. Basi Mama Dangote akarudi upande wa Aaliyah na kumtetea Aaliyah kwamba huyu mwanamke anatakiwa kurudishwa kazini. Unapomfukuza kazini unategemea yule mtoto ambaye umepata naye ataishije, atamleaje, atamwangaliaje? Sio kila kitu ambacho atakwambia basi sio kila kitu ambacho mtoto kinamuhusu atakwambia wewe, kuna vingine ambavyo atafanya yeye kama mama. Sasa umemfukuza kazi, imekuwaje? Mama Dangote akamtetea Aaliyah na Aaliyah akarudishwa kazini, na ilikuwa ni beef kubwa sana, na Zuchu hakupendezwa na kile kitendo mpaka kufikia hatua Mama Dangote na Zuchu wakawa hawaelewani pale ndani kwa sababu tu Aaliyah aliweza kurudishwa kazini. Sasa siku leo mtangazaji Aaliyah ameamua kumjibu yule shabiki ambaye aliweza kumtafuta kwenye comment, aliweza kuja kumcomment katika peji yake akamwambia kwamba bana, mimi sipendi uchokozi kwenye mitandao ya kijamii, na ameongea live na kudai kwamba kitu ambacho anakifahamu Zuchu ni mke wa bosi wake na wala hataki ugomvi naye, lakini kiki ambayo ameitumia ya jina la A hajapendezwa nayo. Ukiangalia mambo ambayo Zuchu alikuwa anayafanya au Zuchu alikuwa ametarget moja kwa moja vimeenda kutokea, kwa sababu Zuchu yeye alitarget jina la A, basi watu wamshuku ni Aaliyah, na baadaye kweli watu tulimshuku ni Aaliyah, lakini baadaye ngoma ilivyotoka ilikuwa ni Amanda. Sasa ikawa kuna mkanganyiko tofauti tofauti hapo, kwa sababu ukiangalia Aaliyah alipaniki, ni kama vile hii meseji au huu ujumbe ulikuwa unamwendea yeye, lakini Zuchu baadaye kaachia ngoma yake inaitwa Amanda bwana, wala sio Aaliyah ambaye tulikuwa tunamfikiria sisi kama sisi. Sasa Aaliyah ukiangalia ni kama vile ni mwanamke ambaye ni mkimya, lakini mambo ambayo amekuwa akiyafanya au mambo ambayo amekuwa akimfanyia msanii Diamond ni mambo ya tofauti sana. Ukiangalia kipindi ambacho ameweza kutambulisha yule mtoto ambaye alimpata na msanii Diamond, yalikuwa ni yametokea mambo mengi sana. Mama Dangote alifurahi, Mama Dangote alimwalika nyumbani pamoja na Esma ili mradi tu kumwangalia yule mtoto. Kama ambavyo tunafahamu, mara nyingi sana Mama Dangote huwa anapenda kuangalia wajukuu zake, ni kweli ni mtoto wa mwanangu au ameshikishwa. Ndio maana yule mtoto wa Hamisa, Mama Dangote alithibitisha wazi kwamba sio mtoto wa msanii Diamond Platnumz. Sasa mtoto wa Aaliyah alipitishwa moja kwa moja, Mama Dangote alidai hii ni damu yake, kwa sababu ukiangalia yule mtoto kwanza ni mweusi kama Diamond, lakini pia ukiangalia yule mtoto bana, mdomo wake moja kwa moja ni msanii Diamond na ni mtoto wa kike, huwezi kuamini kama huyu kweli ni mtoto wa kike. Sasa ukiangalia mahusiano kati ya Aaliyah pamoja na msanii Diamond ni kama mahusiano ya wazazi tu, hakuna kitu kingine ambacho kinaendelea. Na mtangazaji Aaliyah, kitu ambacho huwa anapenda sana kukizungumza kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba yeye na Diamond wataendelea kubaki kama wazazi, lakini pia wataendelea kubaki kama mtu tu na bosi wake, hakuna kitu kingine ambacho kinaendelea. Sasa anashangaa maneno ambayo yanaendelea kuongelewa kwenye mitandao ya kijamii yanatoka wapi? Kwa sababu ukiangalia yeye wala hana shida na mtu, hajawahi kabisa kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii vibaya au kumzungumzia Zuchu hata siku moja, hatujawahi kushuhudia hilo swala, tofauti na wanawake wengine ambao waliwahi kuwa na Diamond wanabishana tu na Zuchu kwenye mitandao ya kijamii. Ukimwangalia hata yule mrembo Rita aliwahi kubishana na Zuchu sana kwenye mitandao ya kijamii na kumrushia maneno mengi sana, matusi mengi sana, lakini Aaliyah amekuwa tofauti. Aaliyah akiona kama vile Zuchu anarusha kijembe, ni kama vile ameamua kukaa kimya, na pia kimya ni jibu ambalo linamwendea mjinga, yani ni jibu kama vile mjinga fulani hivi ametulia, lakini ni jibu zuri sana. Kimya ni jibu zuri sana ambalo Aaliyah huwa analitumia mara kwa mara. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.